Na kupongezeni tena na kupeni pole mlioteuliwa leo. Pole kwa kazi kubwa iliyoko mbele, lakini pongezi kwa kuaminiwa. Niwasihi mhakikishe mnafanya kazi kama kanuni na sheria zinavyosema au sheria na kanuni zinavyosema. Unajua wakati mwingine CAG anakuja na queries ambazo ukiangalia kwa undani hakukuwa na haja ya hizo query kuwepo. Ni basi tu watu wanajiacha, wanajisahau, wanaona yaende yaendavyo hivyo. Kwa hiyo kunakuwa maquery ya ajabu ajabu. Lakini wote tukifanya kazi vizuri, mkaguzi wa ndani, nani nani, wote tukifanya vizuri, basi yale maquery yanakuwa hayapo. Alafu nirudie kusisitiza tu umuhimu wa ushirikiano katika shughuli za serikali. Hakuna mwenye sekta yake yake peke yake. Sekta zote za serikali zinagusana gusana, zinahusiana husiana. Hakuna wizara imesimama mie peke yangu peke yangu, hakuna. Hakuna. Angalieni tu mfano mzuri ardhi. Kaingia waziri huyu sawa, ana good cause, anataka kurekebisha mambo. Lakini kwa sababu anaamua peke yake, anakuta anagusa na sekta nyingine, migogoro inaanza. Kwa hiyo hakuna wizara iliyosimama peke yake. Kwa nendeni, fanyeni coordination, unganeni huko, wasilianeni ili mambo yaende haraka. Wote tunajenga Tanzania, hakuna haja ya kuvurugana. Nendeni, kakaeni, kafanyeni, tujenge Tanzania yetu. Nimalizie kwa kusema kwamba cheo ni dhamana, ndugu zangu. Mlio hapa na mlioko hapa. Cheo ni dhamana. Cheo si mali ya mtu. Ni dhamana, lakini ni utumishi wa serikali kwa watu wake. Ni utumishi wa serikali kwa watu wake. Sasa sisi Mungu aliotuchagua kwamba tubebe hivyo vyeo na tukatumikie watu, twendeni tukafanye. Twendeni tukafanye. Vitabu vyote vya dini vinatukumbusha kwamba kama umepewa responsibility utakwenda kuulizwa na Mungu. Wewe nilimpa waziri wahai ya kuteue uwe katibu mkuu wa pahali fulani, ulifanya nini? Naona Hashim anatikisa kichwa, nadhani hizo aya anazikumbuka huko. Ulifanya nini? Tutaulizwa. Haya hayapiti tu hapa. Kwa wale ambao tuna imani zetu, hayapiti hapa. Lakini kwa wale idealist wanasema ukishakufa unaoza, unafukiwa, umeoza, so what? Baniani anasema nini? Baniani kufa kusa choma, Mungu pata nini? Pata jivu tu. Hiyo ndio imani yao. Wakishamchoma Mungu apate kitu, kuna jivu tu. Lakini sisi tunasema kuna soul inarudi kwa mwenyewe aliyoiumba. Kwa hiyo kafanyeni kazi. Kafanyeni kazi, tutumikie hili taifa, mambo yaende mbele. Nawashukuru, asanteni sana.